Nakwambia msikilizaji, hauwezi ukaimba ule wimbo umenibeba kama haumfahamu Yesu. Unapomfahamu Yesu, pale ndipo utakapojua ya kwamba ndiye atuwezeshaye, ndiye anayetubeba, mkono wake ndio umetubeba. Yohana mlango wa 14 mstari wa 6. Wacha tuanze 5. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mstari wa 6, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena, mumemwona. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu, na zikiwa katika ni hali na ambapo tumefika, ambapo watu wamechanganyikiwa, wengine hawaelewi wafuate mkondo upi. Lakini jioni ya leo kwa dakika 2 nimekuja tu kukuambia hivi: usidanganyike wala usipotoshwe na yeyote. Na Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu aji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kumaanisha ya kwamba msikilizaji, lazima kwanza umfahamu Yesu, lazima kwanza umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ili uweze kuwa kupata njia, uweze kupata njia, ndio uweze kupata njia. Maana hakuna kwenda mbinguni pasi na kumfahamu Yesu, pasi na kumtambua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yeye ndiye njia na ndiyo njia ya kweli ya uzima. Maana jana nilikwambia kwamba unapompokea Yesu Kristo unapata uzima wa milele, unapata uhai, unapata kuishi milele. Nikakwambia kwamba Adamu, kusudi la Mungu lilikuwa Adamu aishi milele, lakini baada ya kutenda dhambi hilo akaweza kupokonywa. Ni siri akuelewa. Ile pumzi ilikuwa ndani yake na ambayo ilikuwa ni ule ushirika wake na Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu ukakatishwa, na ndiposa Yesu akaja akafa kwa ajili yangu mimi na wewe, ili aweze kuwa ile njia tena ya kuturejesha kwa Baba. Na hivyo msikilizaji, hata katika maombezi yako unaomba kupitia Yesu Kristo. Hauwezi ukaomba kupitia yeyote yule mwingine, ni kupitia kwake Yesu Kristo pekee. Na ndiyo sababu Yoeli akawa anazungumza, msikilizaji, anasema na nyakati zile nitamwaga Roho wangu, na ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Na anasema hivyo, acha nisome kwa haraka. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Na huyu ndiye Roho na ambaye atuwezeshaye, atuhukumuye, na ambaye anatufanya tukiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unapoangalia Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 3, kwa hiyo unawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hata unapoendelea katika maombezi yako, jambo la kwanza, tambua ya kwamba hauwezi ukamwona Mungu pasi na Yesu Kristo. Lazima umkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika mambo yote unayoyafanya, unayafanya kupitia Yesu Kristo. Na yule Yesu Kristo tunamtambua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo msikilizaji, kama hujaokoka, ni muhimu zaidi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna yule atakayemuona Baba pasi na kupitia kwake Yesu Kristo. Katika maombezi yetu tunastahili kupitia kwake Yesu Kristo. Jambo lolote tunalolifanya tunapitia kwake Yesu Kristo, na si kwa nguvu zetu tunakiri kwamba yeye ni Bwana, ni kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu na ambaye anatuwezesha kutambua sisi ni wenye dhambi, tunatubu na tunaokoka. Barikiwa zaidi. Saa 11 kamili majira ya Afrika Mashariki.